Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zilizosalia. Kama njia mojawapo ya kujimudu kimaisha baada ya kufiwa na waume zao, wajane katika kaunti ya Busia wamekumbatia kilimobiashara na kujiunga na vyama vya ushirika ili kujikwamua kutoka lindi la ufukara.
Kama njia mojawapo ya kujimudu kimaisha baada ya kufiwa na waume zao, wajane katika kaunti ya Busia wanakumbatia kilimo mseto mbali na kujiunga na vyama vya ushirika ili kujikwamua kutoka kwa changamoto wanazopitia. Ni shughuli hizi za kilimo ambazo huwawezesha wajane katika kaunti hii ya Busia kujichumia riziki. Ila sasa changamoto kuu kwao ni bei ya pembejeo na mbolea, wakiitaka serikali kuu kuzingatia kuwapa mbolea hiyo bure ili kuwawezesha kujikimu kimaisha, kwani wengi wao wanaishi maisha ya uchochole.
Wakati wa kupanda chakula, mama huyu hana pesa ya kununua mbolea. Hata hii mbolea yetu imekuja subsidy, wanasema ni 2500, lakini mama nyanya hawezi pata hiyo pesa.
Hakika mimi nilikuwa vile mume wangu alikufa 2009, nilikuwa nimekaa tu, sina vile naweza kujisaidia.
Stella Ramoya ni mwanzilishi wa muungano huu na anasema kwamba kupitia kilimo mseto wanapata njia ya kujichumia riziki.
Waume wetu walikufa. Tumepanda cotton kwa sababu hapa Nasewa wameshafungua jenari ya kutengeneza mafuta.
Kikundi hiki cha muungano Widows CBO chenye vikundi zaidi ya 30 vya wajane ni mojawapo ya vikundi vya muungano wa wajane katika kaunti ya Busia, hiki kikiwa cha eneo bunge la Matayos. Akina mama hawa sasa wametakiwa kutumia fursa hii ambapo mvua inaendelea kunyaa katika eneo hili ili kupanda mimea ambayo hukomaa baada ya muda mfupi.
Hatuwezi kaa chini ati sisi hatuna, lazima tujikaze tusonge mbele.
Hata hivyo, wajane hawa wanahofia kuwa mvua ya El Nino huenda itaathiri ukuaji wa mimea yao.
Tulikuwa tunatarajia hayo maharagwe tupate, tuuze ili tupate pesa, tuweke kwa table banking ili tukope pale, tulipia hata watoto wetu school fees na wajukuu wetu.
Hata hivyo, ili kuimarisha kilimo chao zaidi, wajane hawa wanaitaka serikali kuwa na mpango wa kuondoa gharama ya pembejeo za kilimo kwao kutokana na changamoto za ukosefu wa fedha.
Mbolea ya wamama wajane iletwe hapa karibu Matayos kwa kituo cha agriculture ili wamama wachukulie pale. Na tena atupatie tu kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kununua, hatuna watu ambao tunategemea.
Baadhi ya kilimo ambacho wajane hawa hujihusisha nacho ni pamoja na upanzi wa mahindi, maharagwe, mihogo, mtama pamoja na ufugaji wa kuku wa mayai na nyama. Baadhi ya wanachama wa muungano huu wakisema kabla ya kujiunga nao walikuwa wanapitia ugumu maishani.
Saa hii tunafanya tebaki, naweza patako pesa ninunue sabuni. Hata nikaenda Kisumu kwa masomo, Kisumu ilikuwa sijaenda, nilikuwa ninakaa tu, na hii kikundi imefanya nikafika Kisumu.
Naona kama vile nilianza na saa iko tofauti, kwa maana saa ile tulikuwa tuna hiyo nini, tulikuwa tunakaa tu na kufikisha saa hii. Saa hii naona kama naweza kukopa hizo pesa na tuende tufanyie business yetu kidogo, ikifika wakati tunarudisha.
Kutoka eneo hili la Matayos, kaunti ya Busia, nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Jane Cherotich.